Mambo gani haya mwafanya? Eh? We mwanamke, si nilikwambia we? We nkahaba we. Huyu mwanamke nkahaba.
Mume wangu, anaonaje mke wako?
Hivi Nura, mke wangu,
Naam, mume wangu.
hivi ndio mavazi tunaenda kwa kaka kumsalimia na mavazi haya? Wajua mimi ni mtu ambaye nina dini na nimeshika mambo ya dini. Wajua mimi watu nyadhifa ambao wananipatia katika tabia.
Mume wangu usifanye hivyo. Si mimi niko sawa hivyo, nataka mvae vipi kwani si ninajitanda?
Ah, kachukue baibui uvae hivi hutoki. Hakuna mahali waenda.
Ah. Twende, si nitakuwa kwenye gari atakiniona nani?
Nakwambia kavae buibui. Kachukue baibui na jalbabu lako ndipo tuende.
Ah, we mume wangu umezidi lakini. Kwani hujui fashion wewe?
Namna hii hakuna mahali tunaenda.
Mimi ushanichosha wajua. Sasa mambo gani hawa nifanyia mimi? Ah. Basi siendi nda wewe.
Karibu mume wangu.
Nikuulize mke wangu,
Niulize.
wewe huwa usikii kuona haya haya hivi?
Kwa nini?
Mume wangu anizibia mali yangu sana, yani si enjoy. Yani si enjoy kabisa, kila wakati wajitandatanda.
Mume wangu, si mwanamke stara, si nimejistiri hapa.
Ah, mwanamke stara gani mke wangu? Eh? Wenzangu wa enjoy huko, wavaliwa vipencil, wavaliwa vitight, wavaliwa viminiskirt. Mimi sijawahi ona hata siku moja kutoka nikuoe.
Sasa mume wangu, nataka nionyeshe nini? Huu mwili si ni wako? Wataka nifurahisha waja?
Mwili wangu yes, lakini pia macho yanataka kupewa nuru yake. Eh? Yaani saa ingine hata sipati appetite ya kukaa hapa. Natamani kwenda nje tu nikakae maskani huko.
Mimi sijafunzwa hivyo, sina maadili hayo kabisa mimi.
Basi naboeka. Naboeka sana, wacha nikwambie, naboeka sana. Natamani hata maisha yageuke.
Nishavaa hilo buibui. Roho yako makini.
Mke wangu, univalii mimi. Ni stara yako mwenyewe mke wangu. Uone sasa umependeza. Alikuwa uongeze jalbabu tu hapa.
Jalibabu mimi. Nikifika huko nanuka jasho na mwenyewe ninajifukiza.
Mke wangu wewe wajua mimi matunzo yote na jana umeniomba pesa nime. Kwanza hujaniambia pesa umeenda kufanya.
Yaani hivi mume wangu hujaona kama ninapendeza, ninatia kope, ninatia kucha za mikononi na miguuni. Unioni? Ninafanya paka massage, yaani niko laini wewe mkono yangu.
Kwa hiyo pesa nilizokupatia umeenda kuweka hizi kucha.
Lakini kwa kuna foleni. Basi naombea Deno, mimi naja mapema. Nikifika kuna watu tele. Kuna paka yule mwanamke tukamwona feri nikakwambia nilisoma naye, ninakwenda mpata hapo nakwambia watu tele.
Mke wangu wewe wajua mimi vitu hivi sipatani navyo. Mara ngapi nakukanya habari ya kuongeza kucha, habari ya kuongeza hizo kope, habari ya kujiweka sijui ndio malensi hayo. Mi mara ngapi nakukataza mke wangu, lakini hutaki kunisikiliza. Hivi ukiwa tu simple, uwe tu kawaida, waumia wapi mke wangu? Sasa hii umetoka hivi tuenda kwa brother. Brother hauna hata nikabu, atoka tu hivi hivi.
Sasa mume wangu, kwa nini niwe simple wakati una pesa? Weza kunihudumia? Wataka nikae kama watu wa kijijini mimi? Ha? Kwa nini mvae niqab? Ninatia poda, ninatia wanja, mvae niqab, nikifika kule na rangi tatu. Kwa nini? Kwa nini nikipendeza wewe usikii raha?
Basi nipendeze mimi hapa nyumbani, lakini twatoka nje wewe ndo wapendeza.
Lakini natoka na wewe mume wangu, niko kwenye gari atakayeniona nani? Mbona utakuwa na kusudi siku hizi? Usinifanyie hivyo mimi.
Na wewe jaribu kunielewa mke wangu.
Ah. Wewe twende kama waenda.
Lakini mume wangu, kila siku manyanyaso, yataisha lini haya?
Ah, kakangu. Ah. Braza. Eh.
Watamfungulia shemeji yako mlango, fungua balaa.
Sawa sawa. Umeamua leo mtutembelee eh?
Alhamdulillah.
Wageni nyinyi hamwagi.
Hii ghafla ndo nzuri.
Ghafla ndo nzuri. Karibuni bana.
Ili tujue kila siku mwana miogo ama mwana nini.
Ah, kaka mwenyewe.
Kaka mwenyewe. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi bwana?
Vipi? Alhamdulillah.
Karibu sana, karibu sana.
Alhamdulillah. Shemeji.
Wa alaikum salam. Kawalete mkeka wageni. Kawalete mkeka.
Haya, sawa.
Kaka.
Karibuni bwana.
Alhamdulillah.
Chef, huyu hujawahi mleta hapa, waniambia tu. Kutoka siku ya harusi. Karibu, karibu.
Shemeji yako bwana ndio hivyo. Alhamdulillah.
Lakini hamjapotea, wajua wewe tena hamjapotea.
Hapa napoteaje ndugu yangu mimi?
Najua. Karibuni sana.
Nyumba tumewezeka wenyewe hii bwana.
Kabisa. Walete wageni.
Mke wangu karibu, eh? Karibu. Huyu ndo kakaangu unayeongea naye kila siku kwenye simu ndo huyu.
Ah, shemeji.
Karibuni.
Mandhari yake ndo haya.
Haya.
Karibuni bwana.
Tumefanana mashallah. Sura zipotei yani.
Kwa siku nyingine huyu bwana nenda fanya visanga kwa kashuka mimi kwa sababu huko kufanana.
Kwa kufanana mashallah.
Sababu mtu wa visanga visanga.
Shemeji, nikuulize, ile tabia ya kula kwenye sufuria aliacha huyu?
Aache wapi?
Unajua huyu mare mama alikuwa anampenda sana. Yaani huyu chakula chake kwenye sufuria.
Mpaka chai kwenye sufuria yuani.
Wamuona bwana.
Mke wangu. Niambie kaka lakini.
Msingizia mimi.
Karibuni sana, karibuni.
Shukrani.
Jamani.
Shemeji.
Naam.
Kwema.
Alhamdulillah.
Mashallah, mashallah.
Vipi, niwasaidie na maji ama?
Uko sawa.
Hata wapikia uji.
Uje.
Utapika uji.
Karibuni.
Sawa.
Yale maji fresh yalikuwa yameisha.
Bakia kidogo.
Wacha nikachote maji. Alafu awapikie uji basi tumalizeni kuongea.
Haina tatizo.
Sawa.
Haina leo sisi wageni wako.
Kijijini hapa. Nataka maji wapi kijijini?
Kwenye borehole huko najua hamna mambo ya kuvuta hivi.
Bohol. Ile ya kuvuta hivi.
Hujui mke wangu. Ushauri tu wajua.
Nataka kwenda kuona mume wangu.
Sawa ndo siko hapa karibu.
Iko hapa hapa karibu. Twende, twende.
Sio mbali.
Si mbali. Shika. Ngoja nikachukue ndoo twende.
Haya, sawa.
Sasa shemeji kufika.
Ndo hapa.
Mimi nataka wewe ndo ujaze maji.
Ah, shem, mimi siwezi.
Shem, jaribu tu.
Njaribu.
Shem, sio kila kitu kujaribiwa.
Ah, kweli.
Jaza maji.
Lakini sasa mimi nina kucha.
Jaribu shem wangu.
Ah, siwezi.
Piga piga shem. Jikaze.
Ah, shem mzito. Ukweli, alafu ili buibui pia lani bana bana.
Shem, mashallah. Shem, napenda hivi.
Wallahi.
Wallahi napenda sana.
Kucha wapenda?
Alafu ulivyochorwa. Mashallah. Shem, nikuulize.
Basi bibi yako hapendi.
Hapendi? Yule mshamba kutoka kitambo yule. Yule ni mshamba mkubwa kutoka kitambo. Nikuulize shem.
Naam.
Malaika.
Kwa nini?
Anakupiza tu malaika mzuri.
Hapana, shem, mimi si malaika.
Wallahi. Apiga basi.
Shem, ili buibui lanitatiza hapa.
Kwa hiyo atakaje?
Nikilivua huna shida?
Shem, ivue buibui.
Huna shida?
Sina tatizo mimi. Ivue.
Mvue.
Vua ma. Mashallah. Shem wewe.
Shem jamani, shem.
Wallahi. Kakangu ya faidi. Shem. Kakangu ya faidi sana.
Asante.
Mashallah. Sasa Shem, nataka kufundisha kupiga maji. Unaelewa? Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Shikia. Twende chini, twende, twende chini, twende chini, twende chini kidogo.
Shem ni nzito lakini
Wasikiaje? Wasikia maji yatoka.
yaumiza mkono. Ni maji kutoka.
Wasikia maji yatoka? Wasikia maji yatoka. Shem, utajaza hivi. Utajaza hivi Shem.
Yajaa kule.
Utaoni.
Alafu maji yako tamu.
Sana. Sana sio.
Maji. Lakini hivi siyachokesha. Mimi maana nishachoka.
Kwani unachoka? Unachoka? Mimi sichoki. Hata tukikesha hapa sichoki.
Kakangu Juma, mwaishi vipi hapa?
Shemeji yangu. Masikitiko, sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Kaka nipe amani mimi.
Shemeji, basi basi. Sasa walizwa na nini?
Kila siku manyanyaso.
Yuwa kunyanyasa sababu gani?
Hataki nijistiri, anataka tu nitoke mimi rabani. Kila nikimwambia mwanamke stara hanielewi, wanipiga.
Basi shemeji yangu. Basi, basi.
Nikiswali mimi nimejua maji mimi nipiga.
Yaani pia kuswali hakuruhusu uswali. Shemeji yangu basi usilie. Basi jamani, pole.
Mimi najuta katika hii ndoa, najuta kuolewa naye.
Sawa.
Najua namkosea Mungu, lakini najuta kwa nini?
Shemeji basi usilie. Shemeji yangu mimi nakuomba tu uwe na subra, eh? Jaribu kuwa na subra. Muombe Mwenyezi Mungu amuongoze mume wako. Huenda ni mambo tu yanamghilibu. Sawa? Pole sana shemeji yangu. Basi usilie. Basi basi. Basi shemeji, basi basi usilie, basi. Basi shemeji yangu. Basi jamani. Mimi nitaongea naye na lazima abadilishe hizi tabia. Sawa? Pole shemeji yangu. Mimi nitaongea na Jay na kila kitu kitakuwa sawa. Sawa shemeji yangu? Basi basi, kuwa na subra. Mitihani katika ndoa ni jambo la kawaida. Eh? Shemeji yangu. Basi basi. Usilie. Usilie shemeji.
Mambo gani haya mwafanya? Eh? Wewe mwanamke, si nilikwambia wewe? Wewe nkahaba wewe. Huyu mwanamke nkahaba. Mambo gani wafanya?
Kaka, hayo ni matamshi gani wamwambia mke wako? Unajua kipi ambacho kinamliza hapa?
Ah. Huyu mimi nilimchukua tu lakini nilijua nilioa kahaba mimi. Huyu nkahaba mkubwa sana huyu. Mambo gani hayo wafanya na kakangu?
Brother, hapa hakuna kitu ambacho chaendelea zaidi ya lalama ambazo wewe wamfanyia huyu mke wako.
Ah. Ah.
Ndio maana mke wangu, kwani kuna kipi ambacho kimeendelea hapa?
Na mimi mke wako, unajua mke wako wewe? Unajua mwanamke wewe? Hebu niangalie kwanza, unajua mwanamke wewe?
Mambo gani mwafanya kaka?
Bro?
Dakika kidogo tu ninaacha, ninajua tutaonyesha makucha yako wewe.
Wajitia ustadi. Swala tano hazikutoki kwenye mswala. Kumbe mambo ni haya.
Jamani, hicho mnachokifikiria hakipo.
Ah, kipo,
Kipo.
Bro, huyu shemeji yangu yualia kwa sababu ya manyanyaso, humruhusu akajistiri, kuswali humruhusu.
kipo. Ah.
Msichana watu
Hayo mambo ndo umesema umwambie kakangu? Eh? Hayo mambo ulikuwa huwezi mwambia baba yako ama huwezi mwambia ustadhi.
Na wewe ukaona haezi kaa mpaka kwenye paja lako, urongo.
Kwa hiyo nyinyi mkaona hakuna sehemu mwaweza paka akae kwenye
Kwenye
hiyo
mapaja.
mapaja.
tafsiri yenu mnayoiweka haiko hivyo bro, haiko hivyo.
Ah, msituletee nyinyi.
Haiko hivyo, iko wapi?
Mke wangu, ili jambo ni dogo tu tuliongea hapa.
Mke yupi?
Dogo hili.
Huyu bro, mke wako unavyomfanyia sio sawa.
Kwa hiyo hilo waliona dogo wewe.
Umepata mke mashallah, yajistiri, mke yuko na dini huyu. Mimi napata tabu kila siku na huyu.
Ah. We,
Ah.
Huyu kila nikimwambia avae hivi hawezi kuvaa.
hapo hapo.
Waona anavyokutukana shemegi?
Wewe, tena nikome wewe,
Mke wangu mimi.
Assalamu alaikum
nikome.
Ah.
warahmatullahi wabarakatuh.
Wa
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam.
alaikum salam, salam.
Salam.
Mbona kuna utulivu hapa?
Ah.
Hakuna utulivu wala hautakuwepo.
Nasikia zogo tu. Kuna nini hapa?
Shekhe, labda niseme tu mimi wazi. Shekhe, labda niseme.
Mimi si shekhe, mimi ni chief magistrate katika Kadhi's Court.
Sawa, sawa.
Yes.
Wacha niseme tu wazi.
Ongea.
Karibu hapa, songea karibu.
Songea karibu, songea karibu.
Hichi kikao cha kuhusu. Kama wewe ni kwa Chief Kadhi, hichi kikao cha kuhusu.
Yes. Natoka ofisi ya chief kadhi mimi.
Asante.
Huyu ni mke wangu.
Huyu. Naam.
Ni mke wangu wa sheria.
Naam.
Na huyu ni kakangu.
Naam.
Na huyu ni mke wake wa sheria.
Naam.
Sasa sisi tumetoka tu muda kidogo baada ya wao kuja kutusalimia, twaja twawapata watu wamelaliana kwenye mapaja.
Naam.
Yaani wanafurahi kabisa.
Wanasaa wenyewe.
Anachokiongea ni makosa. Mimi sisi, huyu ni mke wangu, tumekuja
Si zinaa hiyo?
Mmoja mmoja, mmoja mmoja.
hapa.
Ushamaliza?
Si zinaa hiyo?
Ushamaliza?
Nimemaliza mimi.
Na wewe mwingine?
Huyu ni mke wake kweli na ni shemegi yangu.
Naam.
Tumekuja na muda mrefu sijakuja. Yuanielezea lalama za kuhusu huyu bwana, hamruhusu mke wake akajistiri, hamruhusu kuswali, hamruhusu kufunga. Yaani yeye yataka mke wake akae uchi ndo furaha yake. Mke mashallah amelelewa katika mazingira ya dini, na mimi kila siku napata tabu na mke wangu, mpaka alikuwa anataka kumwambia angalia mwenzako anavyojistiri.
Wewe nitoe midomoni.
Yeye kazi yake ni kuvaa hivi, kucha ndio hizi za plastiki, yake mijikucha, hana stara yoyote huo.
Naam. Naam.
Sasa ndio nilikuwa tuongea, shemegi yangu yuko na machozi katika hali ya hisia kwamba zimempanda, ana uchungu, akalala katika mapaja yangu.
Naam.
Ndio hakuja kupata katika hali hiyo, wameweka tafsiri yao tofauti kabisa.
Naam.
Wewe bwana usinifanye mimi mpumbavu kaka, sikiza.
Bro, wakosea, mimi ndugu yako bro, mimi ndugu yako bro.
Sikiza, sikiza, wewe mpumbavu, wewe mpumbavu. Sikiza chief, chief.
Kuwa na heshima bro, kuwa na heshima bro.
Nisikize nakwambia hivi.
Hebu
Ah, maamuzi si yangu, si huyu ni mke wangu. Maamuzi nimempa talaka tena zote tatu, simtaki.
Sifai mimi, simruhusu. Wewe nimekupatia talaka, sikutaki. Una kwenu wewe?
Pole mwanangu.
Ah, sitaki, sikutaki. Ah, tena talaka zote kwa mpigo.
Kazi tumetoa wapi?
Ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Zote tatu.
Wewe nimempatia, simtaki.
Yaani huyu hakutoshi huyu.
Brother, talaka si kitu cha masihara brother.
Simtaki.
Usizitamke tu hivi hivi bro.
Ah, wewe si wamtaka, yeye si wakutaka. Nyisi.
Hebu nisikizeni mimi.
Yaani wewe unataka kuja maisha ya mjini, maana hivi ilivyopendeza pia ya kuuma, ya kuuma.
Na hawa mimi nahisi hawa njama yao ni moja hawa.
So hivyo mvipi? So hivyo mvipi? Una haya vibaya.
Huyu na huyu jamaa, kwa sababu huyu apenda mambo haya, huyu ndugu yangu apenda mambo haya wanawake
Mjalbabu tu.
Mambo haya.
kuvaa hivi.
Na wewe uamuzi wako ni upi? Kama mwenzako ameshatoa wake uamuzi, wewe uamuzi wako ni upi
Wallahi mimi navumilia tu kukaa na huyu,
kuhusu mkeo?
Wavumilia kitu gani wewe?
Kuhusu mkeo
navumilia tu.
Wavumilia kitu gani?
Kwani ulazimishwa mfungwa kamba?
Heri mimi.
Ah.
Simuelewi mimi.
Walazimishwa vipi?
Hii picha ninayoiona hapa, hawa tayari wameongea maneno yao.
Sasa kama koroni mwanamume mwenzie.
Kwa hiyo mke wangu wewe, kama wataka kuwa hivyo,
Maneno gani ulikuwepo? Ulikuwepo.
wanajuana kwa undani, wahisi hivyo.
Una haya.
Sasa mimi nishamuacha wangu. We kama waweza acha. Kama waweza acha.
Na wewe maalim vipi? Mwenzako ashaacha wake, na wewe
mimi huyu kanishinda na nishamuacha pia, mimi namuacha huyu wa kwangu.
Talaka tatu mwenzako, na wewe zako ngapi?
Zake tatu ende nazo pia.
Yaani kwa tamani siku kama hii ifike. Ah, fadhali.
Waona? Waona?
Ah. Aha.
Huyu akapewa talaka yu alia machozi, huyu kapewa talaka asherekea.
Nilizo na nini? Mimi lie.
Ana kipi cha kulizwa?
We, niangalie.
Ana kipi cha kulizwa?
Mimi lie, sijipambi, sitii kucha, eh? Perfume pia ziko tele pota kinjipake nikitoka. We, hebu niache mie.
Mimi natamani wallahi mke kama huyu ningempata mimi.
Na mimi pia natamani mke kama huyu ungempata mimi.
Mtwae. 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 Kwanza mke mwenyewe nongo.
Okay, basi naomba nitoe uamuzi kwenu nyinyi wote,
Ndiyo tutakusikiza.
wewe maalim na mkeo, na wewe ndugu yangu na mkeo, wewe ushamwacha mkeo, na wewe ushamwacha mkeo. Mimi nimeshasikia na nimepokea maneno yenu na maombi yenu. Kilicho muhimu hapa, nitanakili talaka zenu zote, alafu nyinyi bibi zenu watakaa eda, wakimaliza eda mtakuja ofisini nije niwaozeshe. Wewe nkozeshe huyu wa mwenzako, huyu wa mwenzako, na wewe shekhe nawe nkozeshe huyu wa mwenzako, maana huyu wakufaa wewe na wewe nawe huyu wakufaa wewe.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Nkuulize shekhe, lazima ngoje miezi mitatu kwa nini siwezi?
Liza,
Kweli mpaka miezi 3.
ni sheria ya kidini hiyo, ni sheria ya kidini,
Ah.
Si
Mimi wallahi nafurahi sana maana huu mke wapambane wao wenyewe.
ni sheria ya kidini.
Awe mfuate
na nyinyi pambaneni nyinyi.
Yes, hiyo ni sheria ya kidini na lazima muifuate, hamwezi kuipetesha hiyo, sio?
Unacheza hapa hapa sasa hivi.
Hatuwezi ozeshwa sahihi ustadhi.
No, mpaka malize eda. Sheria ya kidini lazima mwanamke akae eda, na utasimamia gharama zote za eda wakati uko eda.
Ana gharama gani huyu?
Wewe utasimamia gharama zote za eda, na wewe
Tasimamia.
Nitakupa pia.
utasimamia gharama zote za eda mpaka ikiisha, alafu ndipo mtarudi hapa.
Utanipa? Sawa.
Taratibu jababu ulisikutia ukaanguka hapo kwa ntole matozi ya nongo.
Hii ndio stara hii ndio stara, sio kujiachilia
Ah, stara
Toa wewe
hivi.
gani?
hiyo stara, stara utakuwa na wewe. Wenye stara wantulia hapa, angalia wenye stara.
Shemegi wewe mzuri sana sikwambiwa.
Basi simama.
Ah, asante Shimu.
Mzuri sana. Katika wale urulaini ambao waliumbwa huko wewe mmoja wao shemegi.
Shekhe, wewe ndio
Kweli.
Huo urulaini wewe uchukua wewe.
umeanza kupeana talaka, weka yako saini hapa. Wewe ndio umeanza kupeana yako talaka.
Saini yangu hiyo.
Ustadhi, weka yako saini hapa, weka yako saini hapa.
Sasa ili balaa hili kanalo, maana ndio raha yako.
Basi kuanzia saa hii, mama wewe si mke wa huyu bwana, na bibi wewe si mke wa huyu shekhe.
Sawa.
Kila mtu atakaa mbalimbali kwa muda wa eda miezi 4 na siku 10.
Rahaje?
Naam,
Namba zangu nzichukua shemegi.
Ah, nazo nakosaje?
Takupigia.
na kila mmoja wenu atasimamia gharama za mke wake mpaka eda imalizike.
Sawa,
Alafu nitakuja kwa mpigo siku moja nije waozeshe wewe shekhe, kuozeshe mkeo, na wewe maalim nawe kuozeshe mkeo.
sawa.
Kwa hilo nasema asanteni sana. Mimi napeleka ripoti ofisini.
Matatizo haya. Shemeji yangu kwa ishi na msiba mkubwa. Mimi alhamdulillah nafurahi kukupata wewe.
Ile mizigo yako utaitoa wewe, wewe utaitoa mizigo yako hapa ndani.
Mpata kwenye gari huko. Nipe kikoti changu pia sio kanichokorea, maana huna hata dala hapo.
Wewe kaa dako, alafu tutapatana inshallah.
Ovyo.